Vipi kuhusiana na wale wenzangu na mimi ambao wakati mwingine wanapita mtu ana mkokoteni, anasema jamani, takataka na shilingi 500, anaweka kwenye mkokoteni wake shilingi 1000, unachukua takataka ndani unaweka maozo yale ya mabaki ya vyakula unaweka kwenye guta lake. Nini ambacho unafikiri wale watu wanakikosa mpaka wanaamua kumwamini mtu ambaye anajua huyu ana mkokoteni na akijua kwamba Pugu Kinyamwezi labda ndio dampo rasmi na yeye yuko Bunju? Hebu naomba niambie nini ambacho unafikiri wale watu wanapaswa kukifanya labda baada ya kuona, maana huo unaweza kusema kama ni mchezo wa panya na paka huo.
Nadhani katika mitaa yetu na katika jamii sehemu kubwa serikali inajitahidi sana kuweka hivyo vitu, lakini haijafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa kama serikali ina kitu cha kufanya kwenye hiyo, kwamba kunatakiwa kuongezwe maeneo tengefu ambayo ni temporary reserve ya ukusanyaji wa taka, ili hawa watu tunaowapatia taka kwenye mikokoteni, kwanza kwa upande mmoja wao kama nilivyosema, takataka ni fursa. Wameangalia kwamba ukusanyaji wa taka unaweza ukawaingizia hela, wamechukua hiyo kama opportunity kwao. Lakini je, sisi tunapowapa hizi takataka wanaenda kutupa, tunajua wanaenda kutupa wapi? Hatujui. Unaweza kukuta anahamisha taka mtaa B anaenda kumwaga mtaa A, alafu mtaa A pia mtu anahamisha anamwaga mtaa C. So inakuwa ni cycle fulani ya uchafuzi inaendelea. Lakini shout out kwao kwa sababu wamejiongeza kuona fursa inaweza ikapatikana ndani yake. Lakini sasa serikali ina kazi ya kuona kwamba kuwepo na temporary reserving area za ukusanyaji wa taka, ambapo zile kampuni za ukusanyaji wa taka zinazokusanya kwenda kumwaga kule dampo kule Kinyerezi na kwingineko labda Pugu, zinakuwa zina special area ambazo zinapita, kwa sababu katika mpango miji wetu baadhi ya maeneo vyombo vya usafiri havifiki, na hiyo fursa ndio wanatumia watu wa mikokoteni kukusanyia takataka kwa design hii. Lakini kama ukiwa na temporary area ambazo ziko nyingi, ina maana hawa watu wanaweza kaona kwamba sina haja ya kumpa mtu huyu hii hela akaenda kusambaza huyu uchafu sehemu nyingine, naweza nikapeleka pale alafu collect, ikawa ni collecting point, ikaja ikakusanywa pale ikaenda sehemu nyingine. Na wale watu wanaotembea na mikokoteni wanaweza wakapata ajira ya kuzoa kutoka pale temporary area kupeleka kwenye magari na ikaenda huko. Kwa hiyo ikawa ni namna nyingine ya conversion ya ajira kwa mfumo mwingine tofauti na vile inavyofanyika sasa hivi.
Nakubaliana na wewe kabisa kwa sababu kama maeneo mengine utaona gari halina uwezo wa kupenya kwenye ile michochoro, sababu yale magari labda ni makubwa, labda njia ni mbaya, lakini guta linafika. Kwa hiyo ina maana za kuwe na mahusiano mazuri kati ya mwenye guta pamoja na mkandarasi, ili kuona wakandarasi wanawatambua wale wenye maguta, ili kuwasaidia kuondoa zile taka zilizopo kwenye uchochoro kuzileta kwenye mahali pengine, kwamba hata kama unamlipa shilingi 1000 yako au 500, basi isaidie kutoka pointi yako ulipokuwa kwenda kwenye pointi husika ambayo inamfanya mwananchi aweze kupakizia kwenye gari kutoka pale.
Na hili swala linawezekana kwa sababu katika kila mtaa kuna uongozi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo serikali ya mtaa inaweza ikawa inajua kabisa kwamba kwenye maeneo labda kitongoji changu nachoongoza naweza nikawa nina maguta labda 5 ambayo yana operate kukusanya taka zote katika eneo hili hapa. Wale watu wakiwa na kiwango cha ujira wanaojua kabisa kwamba ujira wangu mimi ni kukusanya taka na kupeleka temporary reserving area. Serikali inajua na wanakusanya alafu wanapeleka pale. Hao watu wanajamii wanaweka pale, watu wakusanyaji wanakuja wanachukua pale wanapeleka temporary reserving area. Alafu wale watu wenye guta wanajua ujira wao unapatikana serikalini. Kwa hiyo kuna connection fulani hivi ambayo inaondoa usumbufu sana kwenye jamii.
Tena wakati mwingine unakuta hizi taka wanaziondoa usiku wa manane na inaongeza wizi, lakini pia unakuta kwamba uondoaji wake unakuwa ni wa wasiwasi mwingi.
Sasa hii inaongeza wizi.
Kwa sababu nimepita njia ya Mbezi Beach, ukipita maeneo kuanzia Mbezi Beach shule na maeneo mengine ya Tegeta, utaona takataka zinatupwa kabisa kwenye maeneo ya barabara kabisa. Unakuta mtu ameangalia kushoto na kulia, ameona huku hakuna namna, anaamua kutupa pale. Kwa maana unavyosema, maana yake kwamba yule mwenye guta sasa anaweza akapita hata mchana hata usiku bila kificho chochote, akaweka takataka mahali husika, si ndio? Labda nilikuwa naelewa hivyo.
Ya, hiyo ndio maana yangu. Hiyo ndio maana yangu kwamba kwanza hata hao wenye guta na mikokoteni watajihisi special kwa sababu watakuwa wanaona kwamba uhakika wa kupata ujira upo, maana wamekuwa assured na part of the government. Kwa hiyo watajihisi special. Lakini pia watu wa mitaani watakaa salama, watakuwa hawana hofu ya watu kwenda majumbani kwao usiku kwa ajili ya ukusanyaji wa taka. Kwa hiyo kutakuwa kutaongezeka usalama fulani hivi na ita improve huduma sana.